Sports Center Academy. Kwa hiyo swali lako liko tayari accommodated kwenye kazi zetu za kila siku. Tuna kituo cha kuendeleza vipaji vya watoto hasa katika hilo eneo la michezo.
Ya watatu kwetu tunayo kategori ya wanaokimbia kilomita 21 na kilomita 10, kilomita 5 na tuna kilomita 42. Kwa hiyo mbio yetu ni Atlas Schools Half Marathon. Na first winner katika kategori ya kilomita 21 atapata shilingi 350,000, kilomita 10 atapata 200,000, kilomita 5 atapata 100,000. Second winner katika kilomita 21 atapata 300,000 na kilomita 10 atapata 175,000, kilomita 5 atapata 75,000. Third winner kilomita 21 atapata 200,000 na atapata kilomita 10 atapata 150,000, kilomita 5 ambazo mara nyingi ni za watoto atapata 50,000. Fourth winner, mshindi wa nne, kilomita 21 atapata 150,000, kilomita 10 atapata 100,000 na kilomita 5 atapata 25,000. Mshindi wa tano kilomita 21 atapata 100,000, kilomita 10 atapata 50,000 na kilomita 5 atapata 15,000. Lakini tunaopata mdhamini mmoja ambaye washindi wa kategori hizi zote watapata kwenda kutembea katika mbuga za wanyama Selous, Mikumi na Ruaha, na kwa gharama za siku 2, chakula na malazi juu ya huyo mdhamini, na baadaye tutamtangaza. Asante sana, naomba nimkaribishe sasa mwandaaji wa mbio hizi, msimamizi mkuu, Chief Event Organizer, ndugu Renalda aweze kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Karibu.
Mkurugenzi, ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Uongozi wa shule za Atlas Madare, Ubungo na Sekondari pamoja na kamati ya maandalizi ya Atlas Schools Half Marathon tunapenda kuwashukuru wadau wote ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki nasi katika maandalizi ya Atlas Day, mahafali pamoja na Atlas Half Marathon mwaka 2021. Katika kufanikisha jambo hili muhimu, tunapenda kuwatangazia wadau na umma wa Watanzania kwamba sasa ni rasmi Atlas Day Graduation na Atlas Half Marathon 2021 itafanyika katika viwanja vya Atlas Madare Campus kuanzia saa 11 alfajiri na kufuatiwa na graduation saa 4 asubuhi pamoja na matukio mbalimbali. Siku hiyo ya Atlas Day 2021 tutakuwa na matukio mbalimbali muhimu yakitanguliwa na Atlas Half Marathon kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, ambapo mbio hizi zitaanzia Atlas School Sports Ground Madare Campus na kuhitimishwa katika viwanja hivyo hivyo. Washiriki wa mbio hizi wanaendelea kufanya usajili kwa ada ya shilingi 30,000 tu kwa mtu mmoja. Baada ya kusajili, mshiriki atapata fulana, namba ya kukimbilia na kisha atakapomaliza mbio hizi atapatiwa medali, wristband vikiambatana na viburudisho mbalimbali kama vile supu na nyama choma bure. Katika kuhakikisha usalama wa wakimbiaji, kamati ya maandalizi imejipanga vizuri kabla na baada ya kuanza mbio, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ulinzi, maji ya kunywa, huduma ya kwanza na usalama barabarani wakati wa mbio hizo. Usajili wa mbio yetu unaendelea katika shule zetu Atlas Ubungo, Atlas Madare, Atlas Sekondari kwa lipa namba 5927380 pamoja na kituo cha Mlimani City kuanzia siku ya Alhamis tarehe 7 mwezi wa 11, muda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Mpaka sasa tayari tumekwisha sajili washiriki zaidi ya asilimia 70 na lengo letu ni kuwa na washiriki wakimbiaji takriban 2,000. Tunategemea mbio yetu hii pendwa kuhudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wazazi, watoto, wanafunzi mbalimbali, wakimbiaji nguli, wakimbiaji wa kawaida, yani social runners.
Makundi maalum na watu mashuhuri, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, vikundi mbalimbali vya wakimbiaji na watu wenye mahitaji maalum na kadhalika. Mgeni rasmi wa mbio hizi atakuwa ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Mgeni rasmi katika mahafali atakuwa Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya Kinondoni. Lakini pia tutakuwa na wageni mbalimbali kama vile wakuu wa vyombo vya usalama na wakurugenzi mbalimbali. Pia katika hadhara hii tumejipanga kuwa na watoa huduma mbalimbali kama vile migahawa, huduma za vinywaji mbalimbali, michezo ya watoto, wasanii maarufu, vikundi vya ngoma na maigizo pamoja na burudani ya muziki kutoka kwa ma DJs mahiri. Baada ya shughuli ya marathon kukamilika, tutakuwa pia na sherehe za mahafali ya 19 ya shule zetu za msingi Atlas na Madare na Ubungo, Atlas Sekondari na shule za awali. Tunategemea kuwa na idadi kubwa ya watu zaidi ya 15,000 ambao watashiriki katika mahafali hayo. Katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, kamati imejipanga vyema pamoja na watendaji wake ili kunogesha sherehe hizi za mahafali na marathon. Kamati tendaji imeandaa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 2021 kuanzia saa 12 asubuhi kuwa ni siku ya ukaguzi wa njia, yani route check, kwa wakimbiaji ambao watapenda kushiriki nasi. Pia tumeandaa maji na matunda kwa wale wote tutajumuika kukagua pamoja njia ya kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 itakayotumika siku ya Atlas Half Marathon. Kamati ya maandalizi inaendelea kuwashukuru wote na kuwaomba kuendelea kushirikiana pamoja katika kipindi hiki cha maandalizi ya Atlas Day, mahafali na Atlas Half Marathon 2021. Imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Renalda Philbert.
Na kama mlivyoambiwa tutakuwa na watu zaidi ya 15,000 kwa sababu baada ya marathon watu wataendelea na burudani mbalimbali na wengine wataendelea kujiunga na shughuli ya shule zetu ya siku ya wazazi ambayo tunaita Parents Day, na ni siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere. Lakini kabla sijamkaribisha katibu wa chama cha riadha Tanzania, naomba niwafahamishe kuwa mwaka huu ni maandalizi ya kuelekea kwenye kilele cha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Sisi Atlas ni waumini wa sera za kijamaa za Mwalimu Nyerere, wa sera za kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa kujituma, self reliance, ambazo mzee wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda kuzielimisha Watanzania waweze kuishi maisha hayo. Na ndio maana ndio kauli mbiu ya shule yetu ni responsible freedom, maana ya wajibu ni uhuru. Wajibu ni uhuru. Usipokuwa na wajibika huwezi kuwa huru. Kwa hiyo mwaka huu ni mwanzo tu wa kuelekea kuandaa miaka 100 ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na partners wenzetu, mwakani tunataka tuandae kitu kikubwa. Tunapomaliza Nyerere Day ya mwaka huu, tunaanza kuandaa Nyerere Day ya miaka 100 ambayo tutarudi serikalini, mbali na chama cha RTBMT, tutaweza kwenda katika ofisi ya Waziri Mkuu na tuweze kuomba kibali kuanza kuandaa kilele cha miaka 100 ya Mwalimu Nyerere kama angekuwa hai. Kwa hiyo tutakuwa na kitu kikubwa cha kitaifa ambacho tunakiomba tukiandae sisi wana Atlas ambao ni moja wa taasisi au wa Tanzania wanaomwenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo. Sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha msimamizi wetu, mwakilishi kutoka RT ambaye ni katibu aweze chama cha RT mkoa wa Dar es Salaam, aweze ndugu Mr. Laim aweze kuelezea kama mbio hii kweli ipo kihalali. Asante
sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Kwa majina naitwa Rahim Hamis Kalyango, ni katibu wa Chama cha Riadha mkoa wa Dar es Salaam na Chama cha Riadha mkoa wa Dar es Salaam almaarufu kama DAA, kwa maana Dar es Salaam Athletics Association, ndio chama pekee ambacho kinashughulika na usimamizi wa shughuli zote za uandaaji wa michezo inayohusiana na kukimbia kuanzia marathon na mbio nyingine nyingi ambazo zinahusiana na masuala yote ya kukimbia.
Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wote wa chama mkoa pamoja na RT kiujumla, napenda kuwathibitishia wananchi, wachezaji na umma kiujumla kwamba mbio ya Atlas Marathon imekidhi vigezo vyote vya uandaji wa mbio, na wadau hawa au waandaji wa mbio hawa wana historia ya kuandaa mbio katika viwango vya hali ya juu katika miaka miwili iliyopita, na natumaini kwamba safari hii wanaenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo ningependa nitumie nafasi hii kuwahabarisha umma kwamba popote pale ambapo kuna washiriki wajitokeze waweze kuchangamkia hii fursa, na tunawafahamu watu hawa wamekuwa wakiendeleza mbio hii kwa maana ya kusaidia watoto, na kama mnavyojua kwamba sisi kama chama mkoa, moja ya sera muhimu ambayo tumepata kutoka BMT ni kuhakikisha kabisa kwamba tunakuza mchezo wa riadha kwa upande wa wanafunzi na watoto kiujumla. Kwa hiyo kuwasapoti Atlas Marathon ni kuwasapoti watoto wote nchini, kwa maana kuwapa fursa ya vipawa vyao kuweza kuwasaidia na kutengeneza ajira katika maisha yao. Kwa hiyo naomba sana popote pale katika maeneo ambayo watakuwa wameweka vibanda kwa ajili ya usajili, basi watu wote wajitokeze. Na uzuri Dar es Salaam tuna vikundi mbalimbali ambao viko hapa, kianza na Goba pamoja na runners wote, naombeni mwape ushirikiano. Sisi kama chama siku ya mchezo wenyewe tutakuja pia kusimamia. Tunaamini kabisa kwamba Atlas Marathon inaenda kutengeneza vijana wengi na inaenda kuandaa mazingira bora ya watoto kuupenda mchezo wa riadha Tanzania. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, tuna furaha kuwatangazia kwamba tayari kits zote muhimu kwa ajili ya mbio yetu tunazo. Tunayo medali, kuna picha pale. Tunazo t-shirts nyeupe na blue kwa ajili ya wakimbiaji wote ambao watakuwa wanashiriki mbio hizi. Lakini pia zawadi nyingine ambayo mkurugenzi ametangaza, zawadi ya fedha taslimu kwa wale washindi wetu ambao watakuwa ni washindi wa kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Lakini pia mshindi wa kwanza katika kilomita zote kike na kiume watapata kutembelea mbuga za wanyama ambayo ni zawadi kutoka kwa Steps of Wildlife Africa. Tunao wadhamini wetu pia ambao ni partners katika kuandaa marathoni hii ambao ni tunao Kiwango Security, tunao pia hapa wamekuja kushiriki nasi katika hii press. Tunao Times FM ambao wamechukua hili jambo kama la kwao na kulitangaza kuanzia wiki mbili zilizopita mpaka mbio itakapoisha. Lakini pia tunao wengine kama Swahili Sweatshop ambao watatupatia huduma ya matunda siku ya mbio. Tunao pia Azam TV na radio ambao pia ni wadhamini wetu katika mbio hizi. Jaden Industries, Lobby Mile ametupa zawadi ya kilomita 5. Afya pia ni mshiriki wetu mkuu, bila kumsahau Asas ambao pia leo hapa tunaye. Tunawashukuru pia, tunaendelea kuwa pamoja katika kuandaa mbio hii.
Mzungumzaji wa kwanza au muulizaji wa kwanza kutoka Dauda TV, kama mbio hii itaweza kwenda hadi vijijini. Ni kama nilivyosema kwamba huu msimu wa tatu tumekuwa tukiendesha hapa Dar es Salaam, lakini mwakani ni tuna henzi Mwalimu Nyerere miaka 100. Hii itakuwa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tunapomaliza mbio hii tunaanza kuandaa proposal yetu. Proposal yetu ndio itaweza kusema au tutakapoomba vibali pengine watatutaka pengine tufanye hadi Butiama, tufanye hadi mkoa gani. Kwa hiyo kwa sababu miakani tunaelekea kwenye miaka 100, na hilo litakuwa ndani ya proposal ambayo tutaiandaa na kuisubmit kwenye vyombo husika. Swali la pili, marathon kilomita 5. Hata mimi nakimbia kilomita 5, sio mtoto. Ni kwamba tu wale watoto watakao kimbia kilomita 5 wao kuna na zawadi yao nje ya vitu ambavyo tumeviandaa sisi, vinywaji vya njiani, hasa si mbali na kudhamini mambo mengine, ameongeza na hiyo kategoria ya kuwapa watoto yogurt wanapokuwa njiani. Sasa watoto wengi kwa kweli wanakimbia kilomita 5.
Kukabiliana na hali zote ikiwemo ni pamoja na udhibiti na Tahadhari zote juu ya ugonjwa wa uviko na magonjwa mengine yote. Kutakuwa na maeneo ya kunawa, kutakuwa na sanitizers na sabuni, kutakuwa na masks kwa wakimbiaji, lakini pia kuna Red Cross Tanzania watashiriki pamoja na sisi katika masuala ya kuangalia hizo huduma ya kwanza iwepo katika mbio yetu. Lakini pia tunaye mtaalamu ambaye anashiriki na sisi katika kuandaa event kwenye kupanga eneo la kufanyikia hizi mbio zote pamoja na sherehe zetu. Sherehe ni ya watu wengi sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo lazima tuyazingatie. Na mtu ambaye tunaye katika kufanya hiyo shughuli tunaye pamoja Sports Center Academy. Kwa hiyo swali lako liko tayari accommodated kwenye kazi zetu za kila siku. Tuna kituo cha kuendeleza vipaji vya watoto hasa katika hilo eneo la michezo.